Watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo wanaitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kukaza kamba kuhusu matumizi ya pesa kwenye kampeni. Wanasema kuwa uchaguzi utakosa usawa kwani baadhi yao ambao wanawania viti mbalimbali wanakabiliwa na changamoto za kifedha na kuwa suala hilo huenda likawaathiri iwapo IEBC haitadhibiti matumizi ya pesa za kampeni. Colin Shitiabayi anazungumza na baadhi yao ambao wanasema kuwa hatua hiyo itasaidia usawa kwenye kampeni.
Mashirima, hapa katika makao makuu ya IEBC katika kaunti ya Trans Nzoia kuna baadhi ambao wanaishi na ulemavu wanasema kwamba tangia mwaka 2013 wamekuwa wakijaribu kuwania viti mbalimbali, lakini uhaba wa fedha umewafanya kukosa kupata viti hivyo, japo wana sera mwafaka ya kubadilisha maeneo ambao wamekuwa wakiwania. Hapa niko na huwa namuita Baro, songea Baro hapa. Hapa namuita Baro. Amewania kiti cha MCA Matisi Tuwani. Baro, mwaka 2017 ulipata kura 200 na kitu. Je, ni vitu gani ambazo zilikufanya wewe usiweze kupata kura zaidi ndiposa uweze ukashinda kiti hicho licha ya kuwa na manifesto ya hali ya juu?
Licha imekuwa mlemavu, watu walikuwa tayari kunipigia kura, lakini ile hali ya kukosa udhamini, kukosa posters, kukosa machineries ilifanya watu wengi wakagundua kama ninasimama. Wakati wameshafika kwenye kituo cha kupiga kura, wameshatia sahihi, ndipo wanaona picha zangu. Lakini kama ningelikuwa na wafadhili, niende nitengeneze posters mapema, banners mapema, pengine ningeliibuka mshindi. Kwa kuwa kuna changamoto kwa sisi walemavu kupata resources, kupata wadhamini. Wito wangu ni kwa mashirika mbalimbali ya kiserikali na ya kidini na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kujitokeza kuweza kusimama na sisi kama jamii ya walemavu hapa tunagombea viti mbalimbali vya kisiasa, hasa pale maeneo ya Tiwani ambapo nawania. Kweli kuna changamoto, barabara hazipitiki, magari hayapitiki, na wananchi wanatarajia makubwa sana kwa wewe mgombeaji kiti chochote kile. Wananchi wanatarajia waone posters zako, wananchi wanatarajia waone msafara wako, wananchi wanatarajia wasikie mitambo ikinguruma ikitangaza jina lako na yale tunayofanya hapa pia wananchi wanatarajia kuona katika vyombo vya habari. Na yote
Mapema tulikuwa tunazungumza nanyi hapa, mlikuwa mnasema Tume Huru ya Uchaguzi nchini inatakana kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kuzuia wagombea wenzako wasitumie pesa zaidi ndiposa kuwepo na usawa. Je, swala hilo pia mnaona kama litasaidia kwa asilimia ngapi nyinyi kupata usawa wakati wa kampeni yenu?
Swala hilo litasaidia, maanake wakiwa kila mtu akuwe sawa na wale wengine wako na pesa. Hapa inaonyesha kana kwamba sisi tuna ile uwezo, tuna ile makali ya kukimbia, itafanya wale wengine waweze kutuvurutia chini. Lakini kama watasongesha kiwango cha pesa chini na baadhi ya viegezo viondolewe, kwa mfano kile kiegezo cha kusema kwamba katika form ile inapeana kwa tume ya uchaguzi lazima watu 500 watie sahihi na watu 500 wakupatie stakabadhi zao za kitambulisho cha kitaifa. Hapa kuna uzito, maanake hii ni njia moja ya kununua kitambulisho cha mtu. Maanake mtu aweze kukupa stakabadhi yake ya kitaifa kama hajapokea kitu kutoka kwako. So vitu kama inapoondolewa itafata sisi walemavu tutakuwa na wepesi, tunaweza kufanya siasa kwa njia rahisi.
Okay. Umesema stakabadhi, unawania kiti kuwa mgombea huru katika eneo la Tuwani, lakini kufikia sasa umeweza kusanya signatures 300 pekee. Je, unafikiria utaweza kubiti ile deadline ya IEBC?
Naendelea. Tumaini langu ni kwamba nitafikia ile kiwango ya IEBC licha ya kwamba kuna changamoto kali sana. Maana yake mwananchi anakuwa na tashwishi, mwananchi anakuwa na shauku unaenda kufanya nini stakabadhi yake muhimu ya kitaifa. Maana yake wananchi wengi hawajaelimishwa mengi kuhusu kwamba mgombeaji huru lazima aweke zile stakabadhi. Sasa mwananchi anafikiri kwamba unaenda kumsajili maeneo ambayo hakutarajia. So changamoto kama hizo zipo. So inafanya kwamba watu wanahitaji pesa nyingi. Mtu anakuambia leta basi 500 nikusainia, leta shilingi 1000 nikupea stakabadhi yangu. Na wengine wale ambao wanaweza kukupea kwa hiari kwa sababu ni wapiga kura wako ni wachache sana ambao wanaweza kuelewa.
Swali langu la mwisho, utakuwa ukizindua kampeni yako rasmi tarehe 28 mwezi huu. Je, unasema uhaba wa pesa. Je, unatumia mbinu gani ili kuhakikisha kwamba uhaba wa pesa haikui kizingiti wakati wa kuzindua kampeni hiyo?
Tarehe 28 ambayo ni Jumamosi juma lijalo, kuanzia saa 7 pale nyumbani kwangu maeneo ya Mitume ward ya Tiwani, nitakuwa nikizindua kampeni yangu, na nimeunda kamati ambayo imeandaa kadi ya kuchangisha fedha ambayo nimeweza kuandikia wafanyabiashara kadha wa kadha kuwaomba support na viongozi wa shikadau kadha kadha akiwemo Mheshimiwa seneta wangu Michael Mbito ambaye anaomba kiti cha ubunge ya Saboti ambayo tuko pamoja naye, nafikiri amenihakikishia atakuwepo, na mwakilishi wa kina mama Mai Janet Langabo na wengine ambao nimeweza kuwazungumza nao wamesema watakuwa siku hiyo. Nafikiri ndio nimeweza kuwaomba mchango kwa ajili ya siku hiyo na wafanyabiashara kadha wa kadha.
Asante. Hapa pia niko na Tom Juma, bado utasongea hapa. Tom Juma, hiyo sheria ya kusema wasongeshe chini idadi ya pesa ambayo inatumika kufanya kampeni itawasaidia pakubwa nyinyi kama wanaoishi ulemavu?
Itatusaidia sana kwa sababu unapata kwamba kuna wengi ambao wanateka advantage ya fedha zao, kwa sababu unapata pia mimi nilisimama mwaka 2017 na nikaibuka nambari 2 tena kama jinsi niliibuka nambari 2 mwaka huu baada ya nomination kwa chama cha UDA. Cha msingi ni kwamba IEBC wasisitize, IEBC we ni chama ambacho kinasema kitu na kutenda. Isiwe kwamba wanaweka kwamba watu wameweka kiwango fulani cha pesa ambacho kinatakana kitumike katika campaign na inafika mahali wanalegeza hayo masharti. Ni mambo ambayo yanastahili, kwa sababu unapata viongozi wabaya wanachaguliwa kwa sababu ya fedha zao ambazo wako nazo. Lakini sisi ambao tuna sera, tuna mbinu na tuna nia ya kutaka kusaidia watu, tunakuwa na ile disadvantage kwa sababu hatuwezi chaguliwa kisa na maana hatuna pesa. Saizi unapata kwamba kuna hii mambo ya nomination kwamba lazima unominatiwe kama we ni youth, kama we ni person with disability. Unapata kwamba vyama vimeweka idadi ya pesa juu kwamba ndio for you to be nominated lazima ulipe life member, lazima ulipe 10,000 registration fee. Unapata kwamba inakuwa changamoto. Mimi wakati nilimaliza nomination ya chama nilienda mpaka kwa tribunal kwa sababu niliamini kwamba niliibiwa kura na kulikuwa na ulaghai ambao ilifanyika pale. Sasa nililipa 20,000 ndio nisikizwe. Tena saizi nikiambiwa nilipe 30,000 for me to be nominated kidogo inakuwa challenges. Na mimi naomba tu kwamba vyama viweze kupatia kipaumbele ili wale ambao ni walemavu wakuwe exempted at least, hata kama watalipa certain amount tutaridhika na pia tutaona kwamba party imetusaidia. Naam.
Ni baadhi ya malalamishi ya wanaoishi na ulemavu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wakiitaka tume ya uchaguzi nchini kuhakikisha kwamba inaweka kiwango cha chini kwa wale ambao wania viti, fedha ambazo wanatazamiwa kutumia wakati wa kampeni, ndiposa kuwepo na usawa wakati wao pia wanapiga kampeni zao na waweze kushinda viti hivyo, kwa sababu wanasema wako na sera mwafaka kuhakikisha wanabadilisha maeneo ambayo wanapania kuwania katika maeneo hayo. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.